Pap, ndio hiyo. Ajikuna.
Mimi huyu ajikune tu. Huyu hata hiyo umefanya vizuri. Bwana daktari umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Sasa saa hii kelele
Tapata adabu.
Aumurumi.
Saa hii kelele hakuna. Wacha kule jasho yako.
Wewe ni sungura.
Huyu ndio akona
Mimi siongei na wewe, mimi siongei na wewe.
Unaona wewe ni fisi.
pembe.
Yeah, kuna pembe.
Mimi siongei na wewe.
Huyu ndio akona pembe.
Mimi siongei na wewe.
Hakuna mahali uko na spare.
Mimi naona hatutaelewana na wewe tu.
Unakoka unakula unakula.
Hatutaelewana na wewe kwa sababu hata
Sasa tukiwa na wewe unaniambia oh, wewe usijali, wewe ni mtu mzuri.
hatutaelewana na wewe kwa sababu umebaki mikono bure.
Ukiwa kijana yako sasa pesa yako umekula umenona,
Hakuna vile tutasaidiana. Mimi siwezi ongea na mtu mwenye ako na njaa kama mimi. Sasa tutasaidiana aje?
Ako na njaa kama wewe.
mambo yanaharibika unisaidii.
Nimekuuliza swali, tutasaidiana aje? Wewe mwenyewe huna kitu. Sasa tutaelewana na wewe.
Si umenimaliza.
Mimi na wewe tutasaidiana namna gani?
Kama umenimaliza pesa yangu tena umerudi mmebeba gari yangu.
Wewe mimi nakwambia Dismas, usilete umaskini wako bwana. Wachana na hiyo story.
Ha?
Usilete umaskini.
Apambane na hali yake.
Pambana na hali yako.
Mzee.
Pambana na hali yako.
Kumbe
Chenye
Ala, kuna
ulikuwa fisi.
ulipanda ndio unavuna. Mimi sijui.
Angalia tu sura yako mwenyewe, wewe ni fisi. Ha? Angalia unakula pande, umenikula pesa yako nikamalizia kwako.
Na ujue
Gari tena mnarudi mnafanya mpango mmechukua na daktari wako.
leo kama kuna mtoto wako hapo utaenda na yeye. Unasikia?
Aya, noma si noma.
Nakwambia kila mtu achukue mtoto wake.
Ela vipi?
Unasikia?
Na gari yangu.
Ameishiwa power.
Kila mtu achukue mali na gari yangu.
Kila mtu achukue mtoto wake. Gari ni ya wenyewe, peana. Mtu achukue kitu chake.
Gari utachukuaje? Sio yako, nani alinunua?
Sikia. Kitu yenye yako ndio unachukua. Ya wenyewe unapeana.
Wakati ulienda kununua ulikuwa wewe gari ulinunua, wakati ulinunua ulikuwa au uliona kama niko na ha?
Mtoto wako utachukua kama ni wako. Mimi story zako sikii. Basi uliza daktari, uliza daktari.
Sasa wewe na daktari yako sisi uko na mnabeba gari
Ah ah, usiniguze wewe.
Daktari, mi naona
yangu.
Usijaribu kuniguza, usijaribu kuniguza, usijaribu kuniguza.
huyu Dismas amekuwa too much.
Wewe namna gani?
Nimekwambia Dismas unaenda mahali pabaya.
Wewe mzee.
Usijaribu kuniguza.
Gari mnarudisha mrudishi.
Usijaribu kuniguza. Kwanza uko peke yako hapa.
Kifungo yangu amrudisha mmekataa.
Nitakumaliza. Uliza huyu daktari akurudishie.
Enda na ongea na huyo kijana yako wewe.
Nimekwambia
Daktari, Dismas anatusumbua.
Hii ale acha sasa. Nani?
Nimekwambia usiniguze.
Babu. Unaona hii kifunguo?
Gari yangu lazima arudishe.
Jana mzee, gari ilikuwa imechukuliwa, sio
Eh?
Kwanza uko na makosa makubwa sana.
yako.
Umechukua marelative. Huyu ni relative wa ule. Unaenda unacheza na huyo tena unaenda kumbe uko na umeoa relative wa huyo tena.
Ndio sababu mnachukua gari yangu.
Ni mkora huyu mtu.
Wewe ni huyu mtu ni mkora kabisa.
Sasa wewe naye mwanamke gani huyu?
Huyu ni mkora
Sasa
Mi naomba daktari.
muongo huyu.
HK.
Yes daktari, mi niko na request daktari.
Mwanamke gani wewe? Yaani unajua gari yako imeenda ukiwa na maji.
HK, acha ni deal na huyu mara moja tu.
Deal na yeye alafu ongelesha watoto kidogo wa release.
Ha? Eh?
Alafu kuna kitu nataka before waende daktari, kuna shida. Wewe unajua shida ni nini? Aya, anasema ajui. Daktari, Peter na Martha si ni ndugu na dada?
Ndio. Ndio.
Walifanya ile kitu.
Hiyo ndio makosa makubwa sana.
Waligongana bila kujuana.
Hiyo nayo daktari. Hiyo ni makosa makubwa sana yenye nilikuwa nataka.
Sasa daktari sijui, alafu babu akataka kutunyanyasa akasema Andrew alete ng'ombe 5, Dismas ng'ombe 5. Daktari si wewe utatoa hii mambo tumalize, hakuna haja ya ng'ombe hapa.
Daktari, hata si wewe unajua hiyo ni hiyo mpaka kimini ifanyike.
Hapo. Hiyo kitu ilifanyika kwa sababu watoto walikuwa wametengwa na watoto wako wanajuana. Ni ile kawaida Peter akitafuta tafuta girlfriend akakutana na mtu mrembo na
Akakutana na mtu mrembo mahali.
Unajua hiyo kitu daktari, unajua hiyo
wakaelewana. Lakini hawakujua ni dada yake. Naye Peter naye Martha hakujua huyu ni ndugu yake kwa sababu walikuwa wameseparate.
Kabisa.
Mama ndio moja, baba ndio tofauti.
Tofauti.
ni hao ni masista, ni ndugu na dada.
Sasa
So daktari, tutafanya aje?
Ndugu na dada.
Ama lakini mimi na suggest labda hiyo ikuwe ni kando. Tutafanya kila mtu akiwa hapo, sababu haihusu kila mtu.
Akiona kuna kitu tutafanya ni purify.
Sasa wewe daktari.
Nda purify hiyo laana na hiyo nini yote ishe.
Daktari, angalia huyu mzee fisi huyu. Huyu mzee fisi
Mzee Fisi ako wapi? Mzee Fisi ako wapi?
anaitisha kwa ng'ombe 5. Tena kwa anaitisha inatokezea wapi?
So daktari, sinaweza ruhusu waende kwa sababu utawatafuta.
Unaweza ruhusu aende.
So you are free.
Kabla niwashe huyu baba yao hapa.
Ndio mama anakuja. Kuna kitu.
Wasimwagikie juu huyo natengeneza tu sahi, namwasha tu sahi.
Sasa inakuuliza wewe daktari, angalia huyu fisi.
Wacha nisimame hapa. Wacha nisimame hapa.
Tayari anaitisha kwa ng'ombe 5 tena kwangu anaitisha
Songe hivi kidogo.
Sasa HK,
5. Yaani
Yes daktari.
unaona hii kifunguo?
ha?
Namguza hivi kwa kichwa.
Kutumia kifunguo yenyewe.
Ndio ajue mali ya wizi mimi sikubaliana nayo.
Utanigusa mali yangu?
Namguzisha hivi utaona.
Nini itafanyika?
Ha?
Awasha utaona. Pap, ndio hiyo. Ajikuna.
Mimi huyo ajikune tu. Huyu hata hiyo umefanya vizuri. Bwana daktari umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Sasa saa hii kelele hakuna.
Tapata adabu.
Au murumi?
Saa hii kelele hakuna.
Wacha kule jasho yake. Kwa hivyo sasa
Daktari unaweza kidogo daktari unishike nikiguza mtu hivi anaanguka.
Sijali HK. Nilikuambia kiburi, pesa ya wizi.
daktari,
Sasa hii ako wapi sasa?
Yes.
Hii familia inanishangaza. Juma Diamond bwana yake bara amsaidie.
Amefurahi. Hata mimi sielewi.
Bibi yake mwingine ni yule bara sasa amsaidie.
Mwingine unaongelea kuhusu mama yako?
Eh, ni bibi yake.
Bibi ya nani?
Ya Dismas.
Mimi nimemkataa juu ni muongo.
Unajua nimekuambia unyamaze kwa sababu
unaona hii familia venye iko.
Hata umeona
huyu anataka kuja kwa na pesa.
Sasa juu gari imeenda, ashaachwa hapo hapo.
sasa Unaona? Ule mwingine anamtaka juu alikuwa anakula pesa na yeye. Yaani kimeconnect watu wote ni pesa.
Natamani nimekwambia.
Na wewe tena ukalala na sister yako.
Hapo
Nimekwambia
hapo.
Nimekwambia hiyo nyama.
Acha daktari aongelee. Hiyo ni daktari HK.
Yes, daktari.
Hiyo maneno ya Peter na nini yake nimesema nita purify. Ndawaita kando ama kama watataka ikuwe public ndawasaidia hiyo.
Daktari, rudisha huyu mtu. Rudisha huyu mtu.
Hawezi amuka saa hii. Huyo hawezi.
Daktari, rudisha huyu mtu.
Huyo hawezi.
Unamuita kondoo wakati hana kitu na mlikuwa naye.
Daktari, rudisha huyu mtu tuongee nao.
Hapana.
Rudisha yeye tuongee nao.
Huyo anakaa hivyo masaa mawili.
Una nguvu.
Mpaka apate adabu.
Sasa unamchapa mtu mwenye hayuko.
Unajua?
Amuka, si amuke.
Alikuwa anauliza daktari ni nani. Sasa ameoa atajua daktari ni nani. Alikuwa anashinda akiuliza, sijui kama ulisikia akiuliza daktari ni nani.
Na wakati mlikuwa na huyu tena anatoka polepole anaenda
na bibi yake.
Unaona anampiga na walihusika pamoja. Sasa anamruka.
Hata huyu ni mbaya huyu.
Sasa HK.
Yes, daktari.
Babu.
Yeah.
Sasa the same same kifunguo ya gari ambayo alikula mali la bibi yake, taguza bibi yake, hata yeye amfuate.
Ah, ni vizuri.
Ndio hiyo.
Acha kufuata
1 2 3 cha. Ndio hiyo.
Kwa hivyo
Hata babu kuja hapa ni kuwasha.
Hataki mchezo ya daktari. Babu anakuogopa kama
kitu wako, kuna vitu tutaongea na wewe. Kuna nitakwambia. Na utafurahia kwa sababu
hakuna ongea saa hii.
Hatutakosana daktari.
Daktari, mimi naona hawa walale lale hapo kwanza wasikie vitamu.
Cha kaa hapo.
Sasa umewahurumia daktari, mbona unaweka walale? Wangekuwa wanajikuna kidogo daktari, wamelala tu.
Hapo watachanganyikiwa.
Wanasikia mambo tamtamu.
Hapo watachanganyikiwa. Alafu watajikuna.
Oh,
alafu tawarudisha. Hiyo ni adabu.
Mimi nataka kijana niambie mahali baba yake ameenda.
Adhabu eh?
Siwezi sitaki kusikia kuhusu daktari kwa sababu huyu lazima ajue mahali baba yake ako.
Baba yake amerudi kazi.
Amerudi kazi.
Na amerudi aje na kama hatujamalizana.
Hamjamalizana. Sasa nilikuona kando mzee na mimi niliona. Ama nataka niseme ulipewa ngapi?
Hata kama hiyo ilikuwa hiyo sasa haifai hata mtu mwingine aingilie. Lakini alienda kama hatujamalizana.
Kivipi? Tulikuwa tushamaliza.
Familia yake yote aniambia atapanga aje.
Hiyo swali naweza jibu.
Mimi nilikuwa nataka leo mtu akuje achukue watoto wake.
Nani huyo sasa Andrew?
Andrew achukue wake.
Lakini alishachukua wake.
Kama huyu ako na wake achukue asi. Alafu sasa nijue sasa msichana wangu nani atamlinda kwa hao watu wawili. Huyu tayari ako na bibi. Unasikia?
Huyu ndo mtu wake.
Na Andrew hana bibi.
Lakini ako na mtoto na ameridhika.
Ndio nakwambia hatutaki hiyo.
Peter, by date gani unaenda?
Wiki mbili.
Daktari amesema wiki mbili.
Tunataka mahali huyu mtoto wako mahali atajenga.
Zenye zilikuwa hazijaisha around wewe una deal nayo saa hii.
Hizo vitu. Zingine nimepanga panga.
Okay.
Zingine zilikuwa zimebakia kazi yenyewe mzee alichukua na bibi yake alipewa. So lazima bado nizipate.
Ndio hii kwanza shika hii kifunguo. Hiyo gari Yeah?
Logbook daktari. Logbook.
Logbook iko.
Hebu nione hii kifungu.
Usipatie
Nakurudishia. Sasa wewe kifungu unafanyia nini? Daktari unapewa mtoto kifungu afanyie nini? Leta hii kifungu.
Acha tamaa. Babu naona nikuache
Kwa heshima hii kifungu peana kwa mama yako.
Hapana.
Wewe huwezi chukua mali ya mama yako na baba yako kama wako hai wote.
Mamangu hakuna kazi alifanya hapo, ni inaweza kweli ni gani? 65 unajua ni pesa ngapi?
Nakuomba. Na sitaki Peana kwa mama yako tu pole pole.
Hakuna kuniomba.
Pole pole, nakuomba. Mama, peana hii kifunguo hapa.
Siwezi mpea. Babu.
Babu, acheni tamaa. Hiyo gari ni mali ya Andrew.
Hii siwezi
Mbona unataka mamake apewe?
Hii siwezi peana hii.
Oh.
Hii siwezi peana hii.
Hiyo Peter Ndio.
Pesa babangu alitafuta hii. Ndio hii.
Hii ni Mazda CX-5. Hiyo babu anataka upe mama yake ajue venye atachukua.
Malize project kule vizuri. Hamkumaliza.
Sasa mimi daktari, kuna vile tutaongea.
Hamkumaliza. So hii ndo
Nataka tuongee na wewe na ningependa tutaongea private. Sitaki huyu kijana hapa ataharibu. Mimi tutaongea na wewe na msichana wangu.
Unataka kuambia daktari. Toka hapa.
As
Peter ni Andrew himself.
tukiwa tu watu watatu ndio tutaongea na wewe. Huyo kwa hiyo kikao huyo hatakuwa.
Unataka aje mzee?
Siwezi ongelea hapa saa hii. Siwezi ongelea hapa saa hii.
Nataka ikuwe nyuma ya kamera.
Hapa daktari narudi mahali alikuwa.
Hii gari ingekuwa yako lakini juu ya tamaa. Hakuna.
Sio yangu. Hiyo gari ni ya mama yako.
Daktari. Mzee mali utaanza kuza line.
Daktari, Tuna mgeni hapa.
Enda huko.
Mambo. Umedonjo. Karibu sana.
Sasa nini inaendelea hapa?
Wanahisi usingizi, wamelala kidogo.
Hao wamechoka, wamelala.
Unawajua hawa?
Nani?
Si wamechukuliwa gari.
Sasa ni wazazi wangu.
Wavuto wapeleke huko.
Wewe wacha madharau. Wacha madharau. Hii kifunguni itakunyang'anya.
Vuta miguu upeleke huko.
Hiyo kifunguni itakunyang'anya.
Sasa gari nilikuwa nadhani ni yetu umerudishiwa.
Si anakuambia ndio uone kama ni
Kijana yangu akiwa nayo hiyo ni yangu.
Kijana yako mgani?
Ikifika hapa si itachukua.
Peter ni kijana ya baba yake.
Huyu ni mama yako, sina mambo.
Ona baba yake
Peter, na mtu anakuuliza swali.
Huyo ni mamangu mzazi. Unataka aje?
Mbona ulikuwa unamkana?
Mamangu mzazi lakini mamangu yeye amenizaa, siwezi kataa mamangu mzazi. Lakini hapo kwa mali ndio hatusikizani mimi naye. Lakini mamangu mzazi.
Sasa umefanyia nini wazazi wangu?
Wavute miguu peleke huko. Ni tamaa. Hii ndio matunda ya tamaa.
Venye nimetoka mbali.
Si ulikuwa unakula pesa na huyu mtu msikuye ashike mikono na ushike miguu mpeleke huko.
Kula mnakatuna
Peter, wewe unajua criticize watu sana.
Nimekwambia wewe unyamaze kwa sababu hiyo gari unajua Andrew hayuko.
Hiyo huwezi pata.
Hiyo kifunguu lazima tutachukua.
Mimi ndo mbaya ushindwe Andrew.
Hata uende juu, uende wapi?
Andrew babangu.
Umechukua kila kitu yote. Sasa tuko hivyo tu. Hakuna kitu tumeachiwa.
Sasa mtena mwanze tena. Babako alisema kuna pesa mingi. Alisema anafanya
Anafanya na serikali, analipa loan kama njugu.
Alisema
Atachukua loan anunue gari.
Pesa ni mingi.
Sasa gari itatoka wapi? Na kwanza sijamaliziwa kulipiwa school fees.
Na babako kuna pesa mingi kama nini? Akiamshwa na daktari mtaongea. Usingizi wa pono.
Bwana daktari, ungeamsha watu waongee.
Daktari, I feel for this girl. Sijui
aulize mama yako watu wazazi wake maswali.
Daktari mpeto listening ear. Unajua amekuja.
Naweza niamsha tu wazazi wangu niongee tu na wao.
Pia lala ikula daktari.
Huyo hana makosa.
Hana makosa Peter.
Mimi sina makosa.
Peter yeye
Angojea wakiamuka daktari. Usiamshe watu sasa hivi.
Daktari wewe usifanye huyu mtu hiyo kifuli yenye amekupea, kifuli yenye amekupea ya gari sasa ndio inakupea kichwa ngumu sasa.
Siku nifanya kichwa ngumu. Hii ni what belong to my father Andrew.
Unasema aje?
Mahali unaenda nayo.
Niamshe tu wazazi wangu niongee na wao.
Unataka wazazi waamuke. Lakini ya wazazi ni wakora. Wameiba gari, wanaongea sana.
Si gari ilikuwa yetu.
Gari kwa, acha nikueleze msichana.
Mtoto hajajua mambo ya gari kwanza.
Ajui, acha nimueleze. Hii gari haikuwa ya babako. Babako ndio alinunua, lakini hizo pesa zilikuwa amepewa na Pamela na mama ya Peter. Sasa alipewa kwa ile njia yenye ambayo haistahili, njia ya ukora. Naye Pamela hiyo pesa alikuwa amepata kwa bwana yake ambaye ni Andrew, lakini sasa hivi yuko pamoja. Andrew anafanya kazi Amerika, alikuwa anafanya kazi Amerika. So alikuwa anamtumia pesa wabai makampuni, asomeshe watoto, lakini Pamela alimfanya aibu kubwa. Aibu ya kwanza ikakuwa watoto wawili wasichana ambao wako nao si wa Andrew.
Huyu mmoja mwenye ni sister yako sasa.
Ambaye ni sister yako, babake yako Andrew. So Peter ndio Andrew. Sasa Andrew akanitafuta nimsaidie kurudisha mali.
Daktari.
Sasa hii gari ilikuwa mali sasa ya mwisho ya kurudi, ndio maana hiyo gari nimeichukua.
Daktari.
Lakini lazima ningewaadhibu.
Daktari kiasi. Last time huyu msichana alikuwa na sister yake.
Ndio.
Hiyo time alikuwa na gari.
Au kuulizia story za venye kuliana. Sasa mbona gari imechukuliwa ndio nakuja na story mingi. Amshe babake, usimwamshe sasa kwanza. Hata walala. Hata wangejikuna kiasi
Daktari, amsha hao watu. Mimi nimechoka, nataka tumalize hii maneno.
Hakuna kuamsha daktari.
Sitaki story mingi mimi.
Daktari, sawa kitoka kuamka wajikune. Chai yako nono lazima ikue. Si tushamaliza daktari.
Sasa wewe ndio utalipa daktari sasa. Wewe uko na pesa kulipa daktari unatoa wapi? Daktari, mimi tunaongea na wewe. Achana na huyu mtoto. Achana na huyu mtoto. Hata hii
kila kitu imeenda. Hata hii ya madhe ilienda.
Hata hii gari utaleta tu pole pole. Haina shida. Paka ulete
gari mtapata nikafixe kupeleka madhe clinic.
Paka ulete kwa mama yako. Kliniki gani?
Ile boli hakuna.
Hakuna.
Kliniki gani?
Boli Hakuna.
ashatoa. Basi.
Kliniki gani unasema?
Mtakula kiburi.
Daktari, amsha hao watu.
Alikuwa amekuwa kama mtu ndiye alimweka ball. Ona sasa.
Na.
Mama ndio mtu mwenye.
Nijue ni nini inaendelea.
Acha nikuamshie. Amka.
Daktari, kumbe unaweza sikiza.
Acha msikize mtoto, wazazi wake waamuke.
Nanyoosha mikono tu.
Haya, amkeni sasa tuongee sasa.
Najua ile aibu ako nayo mtoto wao. Acha amka, mimi siwezi kusaidia kwa.
Nilikwambia kuna mtu unaweza pishana na yeye ujue unapishana naye. Kwanza angalia. Angalia unapishana na nani?
Alikuwa anaota.
Nilikwambia
babako, najua uamini.
Basi amke msichana wako.
I'm sorry for that.
Nilikwambia kuna watu wengine haifai upishane na wao. Huyu daktari mimi alinishida kitambo. Mimi nilikuwa mkali lakini
sasa umeamka
Amuka hapa.
Daktari wana bibi yake anampiga mateka.
Hasira ya gari imeenda na mahali yote imeenda. Nilikuwa nawaambia.
Wanaume mnakuanga aje lakini.
Amuka haraka.
Mr. Dismus. Dismus.
Ni kama memory ifanyi sasa.
Dismus.
Mimi naomba tu wewe utulie, bado usikuje hii side. Let daktari handle this. How can you face your own daughter?
Hebu guza mtu tena atulie, huyu daktari ako na wazimu.
Wewe nini daktari achana nayo.
Ako sawa.
Wacha msichana aongee na wazazi wake.
Huyu mtu ni kama amekuwa wazimu tu. Umuguza tena arudi na umonge.
Dismus haamini kitu inaendelea. Daktari naona kama bado yeye hajaamka vizuri.
Anasikia kujikuna, atajikuna tu.
Daktari, for the sake of the daughter, waweke tu sawa, waelezee mtoto nini walifanya.
Sawa, ji muelezee akiwa na vitu. Sasa hivi
wako sawa HK.
Wako sawa.
Washaamuka, ni memory imerudi.
Huyu mzee alikuwa na kiburi, akikuja si ametulia, amekuwa kampole.
Dismus. Bado nataka huyu kijana mwenye alikutishia.
Mimi nataka daktari tuongee na yeye.
Ongea na yeye ni
Kabla mbona una assume mtoto wako?
Ndio mtoto wako.
Mtoto wako ni amekuja hata huwezi msalimia.
Yeye ndio amefanya umeamka, unafaa kumshukuru.
Tuongee na daktari.
Acha ongea na mtoto.
Hakuna ongea na daktari. Your daughter is here.
Sasa mtaambia nini msichana huyu?
Kama bibi yake anampiga nini hapo?
Huyu mzee wako alikuwa anajipiga kifua anasema yeye amesomesha.
Alisema pesa ni mingi.
Yeye ni mtu wa serikali.
Mimi nakumbuka aliongea mbaya akasema ati Andrew na Peter waende wachunge ng'ombe kwa shamba yake.
Yeye akasema Akasema anaweza andika watu.
bado nataka wakuja wachunge ng'ombe.
Hizo ng'ombe tunakujia.
Sasa saa hii.
Daktari, Naomba idhini, naweza kukuongelesha hapana?
Saa hii ana kitu. Ongea na mtoto wako kwanza.
Kwanza ongea na mtoto wako. Muulize.
Mueleweshe.
Wewe sasa hii najua HK.
Yes, daktari.
Sasa ni umaskini ndio amerudi kwa umaskini sasa.
Sasa hata venye umesota babu hawezi kukubali. Unajua wengine watu wana pesa. Unajua ile mzee, kwanza mimi ni rafiki yako.
Babu ni Yeye money talks only.
Angalia. Unaona?
Mimi hatuwezi ongea sasa, tutaongea na gani?
Come.
Mimi sitaki. Sasa naweza wapata hapa aje mmeanguka.
Kuja.
Ulituambia gari ni yetu sasa. Mimi sitaki.
Sasa kuja nikueleze.
Si unieleze ukiwa umesimama hapo.
Najua mambo imeenda kombo kombo.
Dismas, Ujue unatoka tu hapa.
Hivyo
Saa hii Saa hii nakwambia hutakuwa na bibi.
Gari ilikuwa kwa amekuwa yako.
Ukitaka kujua sasa na hata na watoto. Wenye ulikuwa unakuja hapo unasema hao watoto wangu no my family.
Mimi niko na swali. Mimi niko na swali.
Saa hii sasa ujue hiyo familia huna.
Gari ilikuwa yako ama ilikuwa yako?
Mimi Nataka kuongea na daktari.
Tuambie tu ukweli. Tuambie, mimi ndo nimekuuliza si daktari. Gari ilikuwa ama ilikuwa yako?
Mimi nataka kuongea na daktari.
Daktari, gari ilikuwa ya nani eh?
Nijue mambo ingine yote.
Kwanza before uongee na daktari, nataka kuona ule msichana.
Yule mwenye alikuwa ananiambia ni sister yangu. Nataka kumuona sasa. Na kwanza akuja hapa ni Unaongea Mbona usiongee na yeye tukiwa hapa?
Wacha niongee na daktari. Anajua. Daktari anajua hiyo story.
Ameaibika hata hawezi.
Ndio ongea na babu. Ongea na babu. Ule ndio rafiki yako, ana muongee huko. Wewe usitukaribia hapa.
Sasa mimi na wewe tutapelekana wapi?
Fanya hivi sasa.
Tutapelekana wapi kusema kweli? Wewe mwenyewe uko na shida.
Huyo ndo anakusaidia.
Ngoja, sikia. Mimi unajua mimi na wewe kilasi yako na yangu haielewani.
Sasa
Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Wewe sio kilasi yangu. Nakwambia. Wewe sio kilasi. Nataka mtu mwenye tunaweza kaa naye kwa meza useme atatoa nini kuhusu msichana wangu. Sasa wewe sasa ni nini utanipea sasa? Mimi sitaki kujua story yako.
Wewe ni mzee wangu.
Hakuna maneno ya kusema mzee. Mzee wako namna gani?
Sasa wewe mzee wangu Mambo yakiharibika lazima ukimbie kwa mzee.
Mzee wako na mimi ndio nilikuzaa. Mimi ndio nimekuzaa. Wacha kuniletea madharau wewe. Usiniongeleshe vibaya.
Kwa hivyo mimi nataka tegese maneno.
Usipotoa maneno ya uzee, mimi ni mzee wako. Mzee wako mna wakati.
Wewe mzee wangu.
Mimi ni baba yako.
Sababu tunakumbuka nilikuwa nakuleta vitu kula kidogo.
Mimi nakwambia, mimi na wewe, mimi na wewe nini yangu imeishia hapo.
Sasa, ile kitu kidogo, ona, nyamaza.
Mimi na wewe
Sasa unataka familia yako isikie tena mambo ya watu wawili.
Wewe sio kilasi yangu, nakwambia kweli. Wewe sio kilasi yangu.
Sasa unafanya
Unasikia?
Nijua amesota.
Hata afadhali hata mimi sasa, hata kama ni kazi kuja mimi nikupee.
Sasa wewe fanya.
Unajua, unasikia? Kama uko na shida hiyo tutaongea kando. Lakini
Wacha tuongee na wewe.
Unasema nini?
Unajua nini? Mimi nilikuwa nasema twende tuone daktari. Tukiwa naye wawili. Tuongee maneno, tutengeneze maneno.
Natengenezea maneno gani?
Maneno hii.
Gani sasa?
Sababu wewe unajua vile kumeenda. Sasa vile kumeenda, afadhali daktari akuje niombe msamaha.
Unataka kuomba msamaha?
Na wewe na daktari kwanza.
Oh, uombe msamaha. Uombe sisi msamaha na daktari.
Sasa
Huyo mtu hawezi kukubali.
Anza omba mimi kwanza msamaha. Uliniongelesha vibaya.
Kusikiza, pesa.
Nini, Ile time uliongelesha vibaya sana ukapiga kifua nini? Kwanza uanze na mimi uombe mimi msamaha.
Sasa unajua mzee, Unajua mzee.
Ndio tuende kwa daktari.
Kweli hata wewe unajua pesa yangu umekula.
Nimekula pesa yako gani? Kumbe pesa yenye nikula yako ilikuwa pesa ya Andrew. Alikuwa anapea msichana wangu ndiye anakupea, ndio wewe tena unaniletea. Kwani ulikuwa unaniita mimi mjinga?
Na suraona hata vile nilikuwa nimemweka, nilikuwa nampatia mapenzi mzuri.
Yaani msichana wangu anakupea pesa, alafu unanunua ka shopping unakuja nako kwangu.
Angalia.
Kumbe haka ka shopping kametoka kwa msichana wangu.
Ile mapenzi nilikuwa nampatia ndio sababu alikuwa ananipenda.
Simamia kiti wewe. Mama kiti.
Anakaa chini na wewe umesimama.
Ndio nashangaa.
Ona mzee. Kama singekuwa nampatia mapenzi mzuri, hiyo pesa ningetoa wapi?
Daktari hataki mchezo.
Mimi
Sasa nilikuwa nampenda.
Wewe unakaa kwa kiti daktari
Ndio sababu
Mimi maneno ya kusema ulikuwa unampea mapenzi mzuri.
Na Nikanunua gari nikakubebea kwa ndani.
Sikia. Mimi maneno ya kusema ulikuwa unampea mapenzi mzuri, mimi sikulangi mapenzi. Unasikia? Mapenzi sio kitu ya kukula. Sasa hiyo ndio unataka kuniambia sasa ndio sasa unakuja kuniletea hiyo sasa.
Sio kama ninunua
Hiyo sijui.
Na tena hiyo pesa nilikuwa nakukulisha.
Hata wewe ulinikosea sana kwa sababu wewe ulinikosea sana kwa sababu hakuna kitu umesaidia msichana wangu hata kidogo.
Hapana. Tusiende mbali sana.
Unasikia?
Wacha
Wewe ulichukua shida zako zote ukawekea msichana wangu. Kumbe sasa nimegundua leo.
Nisiona hata gari ninunua silikuwa nakubebea ndani.
Mpaka Anakupea pesa alafu unanunua ka shopping unaniletea.
Tena hiyo pesa ulikuwa unakula.
Kumbe ka shopping unaniletea sio kako.
Hata una asante mzee.
Hiyo mimi sitaki hiyo story.
Siona sikuwa napeleka huko kwa mang'ang'ule.
Sikia
Nilikuwa nakuletea wewe unakula.
Hiyo hiyo ilikuwa ni jasho ya msichana wangu hapo.
Sasa una asante.
Wewe ndio ling'ang'ule.
Bibi yake kwanza ongea.
Sing'ang'ule ni yeye.
Mimi nakuhurumia bwana Dismus, nakuhurumia.
Sasa inaonekana sababu sababu huyu mko na uko sasa mnanitupa kando.
Ling'ang'ule ni yeye.
Nakuhurumia kwa sababu wewe huna familia sahi. Hata watoto wako watakutoroka.
Unajua
Wacha nikwambie.
Asome shule ama hii familia sasa.
Sasa kama wewe unataka
Watoto watakutoroka, bibi atakutoroka. Sasa wewe
Sasa mali yangu ni huyu mtoto peke yake.
Mimi sielewi. Mimi sikuelewi.
Mzee una asante.
Mimi sikuelewi.
Fanya mnayeita daktari.
Unataka daktari umuombe msamaha?
Wazazi wake wajielewi.
Utamwomba msamaha gani?
Wazazi wake wamerudi bankrupt, hawana kitu.
Taongea.
Utamwombea?
Tamsaidia.
Akuje.
Tuwezi mwachilia, lazima arudi shule asome na alipiwe kila kitu.
Daktari. Daktari.
Naam.
Huyu mzee Mr. Dismus. Zote alikuwa nazo anafaa arudishe kabisa. Hiyo ni pesa mama alikuwa na babangu. Si ni sawa daktari?
Kuna kitu kingine daktari ako nayo?
Alafu Kuna kitu kingine ako nayo bidhaa hii kuambie.
Hiyo nyumba ambao wanakaa ndio imebaki pekee na title deed.
Ndio alikuwa anakaa kwa matofali. Huyu mzee nilijua tu mahali akishikiana na huyu mzee hivyo. Amemchenjia maisha, si hawezi chenjia roho yake maisha.
Sasa unajua Lazima tusaidie mtoto wake. Sababu mtoto wake ako na ile traumas.
Kitu iko atasaidiwa na wazazi wake ndio walimzaa. Tunamsaidia huko.
Hapana. Unajua sasa shule atarudi. Lazima tukue na ile roho. Tusiachilie mtoto wa msichana arudi kwa streets.
So tufanye nini daktari?
Tutaongea na Andrew. Mimi nitajua through HK. Tutajua venye huyu mtoto au msichana atarudi shule. Juu sasa wazazi wake wana kitu. Alipiwa boarding na alipiwa chakula na hostel ile ya kulala, aendelee na masomo.
Niko na swali daktari.
Naam.
Mtu akichukua bibi yako unaweza akichukua bibi yako amekuchukulia bibi. Alafu after amekuchukulia bibi watoto wake unawalipia school fees, unafanya vitu zote. Unaweza fanya?
Na sasa nikuulize.
Sasa wewe unauliza maswali gani ya ujinga?
Saidia watoto.
Wewe unauliza maswali gani ya ujinga? Na wewe nimekuambia
Nikisema yes ni yes.
Nimekuambia Nimekuambia
Nikisema no itakuwa no.
Anakuwa na hiyo roho.
nimekuambia sikia.
Nikisema yes.
Sikia nikwambie.
Kuna ile foundation yetu kama Andrew itaweza ile HK Foundation.
Yeah.
Through that HK Foundation hata si lazima tutumie Andrew. Si kuna venye tuko na foundation yetu. Tunaweza ongea na huu mtoto approviwe, pesa zitoke, arudi shule kwa ile foundation.
So, daktari, kitu tutafanya sasa after hizo vitu zimerudi hizo, tutaangalia msichana fee yake.
Hata ina shida, tuko na foundation ya HK Foundation.
Hata unaweza shughulikia bei.
Tunaweza shughulikia tukipitiana na HK.
Wewe utashughulikia gani sasa?
Hakuna kitu inashughulikiwa. Kitu irudi kwa mtu mwenye ilikuwa yake.
Sikia nikwambie kijana.